Maisha ya mwanadamu ni kama maua, wakati mwingine huchanua na wakati mwingine hunyauka pia. Elizabeth Joseph leo hatunaye, lakini naamini ya kwamba tutamkumbuka sana kwa mengi, hususan katika utumishi wake kwa njia ya uimbaji katika kwaya ya vijana Salvation SDA kutoka Mkonga Hedaru wilayani Same. Binafsi mimi Director Benke Dawson Alson nakumbuka mnamo mwaka 2023 Novemba 12 nilishuhudia Elizabeth Joseph akiimba wimbo wa Habari ya Msalaba wakati wakifanya video shooting ya albamu yao namba 1, akiimba kwa hisia kiasi cha kutoa machozi na hata kuwatoa wengine pia machozi.
Habari ya msalaba nikitafakari, ninaona ya kwamba hakustahili.
Jambo la kushangaza ni hili. Baadhi ya mashuhuda husema walishuhudia akiimba kama sololisti katika moja ya nyimbo za kwaya hiyo ya vijana katika kanisa la Waadventista Sabato Mkonga, wiki mbili tu kabla ya kifo chake. Hili hutupatia picha ya kwamba japo Elizabeth amelala, lakini basi tunapaswa kuamini ya kwamba amelala katika tumaini lisilo na shaka. Amini usiamini, yaandae maisha yako ili siku moja mimi na wewe tukayarithi makao ya amani, na huko tutakutana na wapendwa wetu waliokwisha kutangulia. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13, maandiko matakatifu husema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mpendwa, andaa maisha yako ukingali hai. Hata hivyo, hatujui siku wala saa tutakapokutwa na umauti, ila kumbuka, ng'ambo ya kaburi liko tumaini. Kampuni ya Bencare Media kutoka jijini Dar es Salaam tulipokea habari hizi za msiba kwa mshtuko mkubwa sana. Hivyo tunapenda kutuma salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliopatwa na msiba huu.
Tazama maskani yake, Mungu pamoja nasi.
Mungu akawe mfariji wenu mkuu, hususani waimbaji wa kwaya ya vijana ya Mkonga, yaani SDA Salvation Youth Choir. Tumwombe Mungu atufundishe kuzihesabu siku zetu. Amen.